Sisi tunahubiri, tunaitwa ni wazee wa Injili ya kitaa kwa kitaa. Sasa tumefikia nyumbani kwako hapa, tulikuwa tunaomba tukuhubirie. Pia kama una sadaka yoyote unaweza kuweka humu kwenye hili bakuli letu ili kusogeza huduma mbele. Tumeona tuanze na wewe. Kwa hiyo kama una chochote kiukweli unaweza ukatugaia hapa na Bwana atakubariki sana. Safi, amina. Basi tunaomba tuombee matoleo haya uliotoa ili tuweze Bwana akubariki. Nasema asante kwa binti huyu kutoa sadaka hii. Bwana naomba ukapate kumbariki akapate kazi zaidi ya kazi, ukapate kumbariki pamoja na familia yake na akae na uzao wa watoto 100 kama bahari ya mchanga. Amina. Basi sisi tunaomba tukubariki. Hebu samani kwanza, samani. Kwa macho ya kawaida niliona shilingi, samani kwanza. Mimi niliona kama shilingi 10,000. Imekuwaje buku yani?
Ndio aliyotoa
Mama ulitoa buku? Ngoja kuwa tu muwazi kwa sababu mimi nakauka na sauti alafu naona mambo yamebadilika ghafla.
mtumishi, tungeenda tungeongelea
Ili swala haliwezi kuongelewa nje. Dada tu kuwa mkweli muwazi machoni pa Bwana. Ulitoa shilingi ngapi? Akuwa tu muwazi, ulitoa shilingi ngapi?
mtumishi.
Tusubiri kwa. Wewe sema, mimi si ndio nipo. Wewe sema ulitoa shilingi ngapi dada? Ulitoa 10,000. Sasa ndugu yangu naona wewe umekuwa ni mtu wa kujikadiria. Umekuwa ni mtu, sikiliza, naomba hiyo 10,000 ibaki hapo. Mimi ni zaidi ya Mwakinyo. Naomba hiyo 10,000 iwepo hapa. Naomba hiyo 10,000 itolewe hapa. Mimi ni zaidi ya dada tunashukuru. Naomba hiyo 10,000. Naomba kwanza hiyo 10,000 iwepo hapa. Naomba hiyo 10,000 kwanza.
Yohana alikuwa ananidai.
Hakuna cha Yohana, naomba hiyo 10,000. Mimi nakauka kodi napita, kumbe kazi yako wewe ni kujikadiria. Watu wanatoa hela, wewe unajikadiria. Hata kama makadirio umekuwa TRA namna gani, huwezi kutoka kwenye 10,000 mpaka buku. Naomba na bakuli yangu kuhubiri naweza mwenyewe, kusanya sadaka naweza mwenyewe. Dada tunaomba ubarikiwe. Na kuachia na mtu wako huyu mwizi.